Tupate taarifa kuhusiana na Ramadhan, ambapo mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni kwamba mengi sana hubadilika, haswa nyanja za biashara katika maeneo mbalimbali. Huko pwani, hoteli nyingi ambazo hupika mapishi mbalimbali zimefungwa, na sasa hivi tende, matobosha na mikate ya sinia imechukua nafasi kubwa kabisa katika biashara hiyo. Hebu tumpishe Francis Mtalaki atujuze mengi zaidi.
Ni msimu mwingine wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, msimu ambao Waislamu nchini hujumuika na wenzao kote duniani kufunga, kula na kunywa.
Ramadhani tunashukuru mzuri sana.
Ni umekuja ni mzuri, tunaofurahia kwa sababu ukiingia kama hivi basi hata sisi maskini nao pia huwa tunapata riski.
Uswahilini kwenye baadhi ya barabara utapata bidhaa kama vile tende na vyakula kama vile mkate wa sinia, mahamri, juisi, bajia, mathobosha, kaimati na mitahi vinavyokwenda na kahawa thungu vimesheheni vyakula muhimu katika msimu huu.
Kuna mapochopocho hii imepangwa kwa wale ambao wamefunga waje wafungue mwadhini, alafu akitoka hapa sasa ndo anaenda nyumbani kupiga mapilao, lakini hizi ni za kufungulia, ni kama starter hizi sasa.
Hii ya kufungula mwazini. Tununua vitu kufungula mwazini.
Haya huwa ni mambo ambayo tunachukua ni vitu vya kufuturu baada ya kuadhiniwa.
Kwa wapenda vyakula kama vile pilau na biriani au biri wasemavyo Waswahili, itakubidi uwe na subra angalau kwa siku 30 hivi, kwani maeneo mengi yanayosifika sana kwa mapishi haya yamefungwa. Maeneo mengi tuliyotembelea, ujumbe huu ndio uliotukaribisha.
Kwa msimu huu wengi wanafunga kwa sababu sasa hakuna alaye mchana, watu wanakula jioni, na isitoshe hakuna ule ambaye anaweza kwenda kule. Watu jioni ikifika wanaenda kula kwao.
Baada ya mwadhini pa kukimbilia ni hapa ambapo kuna baadhi ya mapochopocho ya uswahilini, na kwa wewe mtazamaji ambaye ni mpenda pilau na biriani, basi itakulazimu uweze kujipikia nyumbani au uweze kungoja hadi mwezi mtukufu wa Ramadhan kukamilika. Francis Mtalaki, KTN News, Malindi, kutoka kaunti ya Kilifi.
Na Mtalaki kutoka Malindi huko Mombasa, na nimeona katika ile taarifa uso wako unang'aa kweli, najua ni sababu ya vitobosha, lakini hapo ulipo najua uko sokoni unafuatilia fuatilia mambo yakoje. Hebu tupashe zaidi, Ramadhani na mshiko wa aina gani siku ya pili kule Mombasa?
Na asante sana kaka Lofty, na ulivyosema ni kwamba ni siku ya pili ya msimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, na kwa sasa basi nipo katika mbele yangu pale ndio soko la Marikiti, lakini kwa sasa nimevuka, nipo katika barabara ya Digo ambapo si kama kawaida kama unavyoona hapa nipo na tende ambazo zinauzwa hapa kwa sasa. Biashara imeshaanza kunoga. Hizi ndio zinatumika sana hususan ile idhini ya kuweza kufungua itakapowadia, basi ule wakati utakapofika. Hiki ni mojawapo ya bidhaa ambazo zinatumika kuweza kufungua mwadhini, na wapo wafanyabiashara hapa. Kuna pia keki ukitaka, kuna pia matobosha wakati wa jioni pia utayapata, pia na viazi kama vile. Lakini niweze kujumuika na yupo mzee hapa ambaye ataweza kujitambulisha kwa jina lake, alafu tueleze biashara iko vipi, unauza nini na nini.
Mimi jina langu Abdalla. Mimi jina langu Abdalla Awadhi, mkazi wa Kisauni Badisheba. Kwa hivyo sasa mimi ni biashara yangu hapa ni tende, nauza na mikate, nauza na viazi, viazi vya pilipili, viazi vya masambusa, matobosha pia watu pia nafanya vile vile. Sasa kwa hivyo tuomba Mungu, manake hii leo siku ya pili leo kuingia Ramadhani. Na biashara, mambo ya biashara safari hii ni kama sio kama mwaka jana, mwaka huu kidogo kidogo inafika chini. Lakini tuombe Mungu, manake hii ni siku ya neema na watu wote ulimwengu mzima mwezi kama huu wanaheshimu, wanafunga kila mahali. Na sisi tuomba Mungu atujalie, atuwezeshe mpaka tumalize. Na serikali yetu ya Kenya pia inaleta usalama. Na maana tunashukuru sana kwa usalama tunao vitu kabisa hapa Mombasa. Kwa hivyo tunashukuru sana sisi.
Alafu pia kwenye msimu huu basi ndio mnafunga, mna kukula haswa, alafu kuomba kwa sana, sio? Sasa kama wewe kama Mkenya, wewe ungekuwa sasa unatilia mkazo mambo kama yapi kwa kama taifa?
Mkazo naachilia kama mambo ya Uislamu, manake Uislamu unataka nini? Wa amani. Amani ndio tunataka sana amani. Yaani maana, lakini sasa kuomba Mungu, watu wanaomba Mungu kwa vile mpaka usiku, manake kuswali tarawehe na kuswali ile ishai, kuswali vile vile mpaka usiku.
Kwa hivyo sasa tuomba Mungu vile usalama tunao, hatuna wasiwasi. Na vile vile vyakula vyetu manake vya Kiswahili vavijua. Kwa vyakula vyenyewe ni matobosha, ndizi, ndizi za makojozi, ndizi za mkono na tembo, viazi, na maana keki, vakunde, uji, mashurba. Vile vile watu wanaojua vile ambao Waswahili wanavyofanya vile Ramadhani.
Wengine wanasema umuhimu wake,
Muhimu wake manake hii haipatikani siku za nyingine ila ni mwezi huu wa Ramadhani peke yake ndio ambao patikana vyakula vyake, lakini kama mala mtana vyakula kama hivi hakuna kabisa.
Labda nipate maoni ya kijana, majina yako, alafu tueleze wewe ni mfanyabiashara na ujumbe wako wa Ramadhani ni upi?
Konzo yangu mimi naomba tena tupunguze bei, tupunguze bei tende, tufanyie nasi tupunguze bei na Ramadhani inshallah. Ni hilo salamu mpewa.
Alafu tukipata kijana, labda wewe ni mfanyabiashara, biashara ikoje hapa?
Mimi nashukuru biashara tunaendelea, twashukuru Mungu, tunafanya kazi, tuuza tende hapa markiti.
Alafu labda wewe kama mmoja wa Waislamu utueleze katika msimu huu wa Ramadhan unatilia mkazo masuala yapi katika kuomba?
Mimi nashukuru Ramadhani, tunashukuru tunafunga.
Ya nini mkazo katika maombi? Ungetaka kusisitiza nini?
Maombi tunaswali msikitini.
Mambo gani muhimu labda unataka kutilia mkazo katika maombi?
Matarajio yangu yani. Mimi sinafanya kazi nikijibangaizia.
Asante sana kwa muda wako. Na Mkaka Lofti, basi hizi ni baadhi tu ya bidhaa ambazo zipo hapa katika eneo hili la barabara ya Thika Road. Sasa ndio biashara inazidi kuchacha katika maeneo haya. Kuna keki na upande wangu wa kulia pale nyuma kuna pia bidhaa kama vile madafu yapo pale.
Naam.
Utapata pia viazi mida ya saa 10, saa 11 hivi ndio utaweza basi kupata vitu kama vile, na itakapofika ule wakati wa kuweza kufungua basi wanaweza kutumia vitu kama vile, na msikiti pia uko hapa karibu, wanakuja hapa utawapata tu wamekuwa hapa katika wamejaa teletele kuweza kupata kile ambacho kinahitajika katika kuweza kufungua katika siku hii ya leo.
Naam.
Na ni eneo ambalo pia utakapotoka hapa utatabiri gari lako kama unakwenda maeneo ya Bamburi na unaondoka mjini, kama unakwenda Mtwapa basi hapa ndio kwao, ndio kwenyewe hapa tunasema kwamba utakapohitaji huduma kama hizi kwa urahisi, hawa ndio wafanyabiashara kwa sasa wanazidi kujitengenezea siku yao, na wale ambao wananunua kwa sasa labda wanaelekea manyumbani kuweza kununua alafu kujitayarisha vyakula vya jioni. Wenyewe wanasema kwamba mida ya jioni hawatakuwa wanakula mjini, basi wanakuwa wanakula yale mapochopocho, kama ni pilau wamejipikia, kama ni daku pia watakuwa wamekwisha iandaa, alafu pia watakuwa wametoka kazini, basi utakuwa ndio unateremsha. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani unaendelea. Kwetu sisi hapa katika kaunti ya Mombasa ni kuweza kuwatakia wenzetu ambao ni Waislamu Ramadhan Karim katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ambapo ni siku ya pili, na tutataraji kwamba katika siku zilizosalia kama 28 hivi ama 30 basi tutazidi kujionea mengi kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lofty.
Naam, mtalaki huyu mgeni wako wa mwisho kabisa amenifurahisha akisema kwamba yeye anauza tende na kubangaiza, hana mengi. Lakini swali ambalo najiuliza na pengine mtazamaji angependa kufahamu, sijui kama unafahamu mapishi wewe, lakini haya matobosho umeyataja sana. Mtazamaji ambaye hajui Uswahilini, hebu mueleze matobosho yanapikwaje, ni chakula gani haswa hichi?
Wajua sitaki kuwa mkwasi, lakini ningependa palipo na wazee hapaharibiki jambo na aliyetaja yeye. Kwa hivyo hili swali niweze kusonga tu mwenyewe alafu nisiharibu uhondo. Hapa mzee, watazamaji wangependa kujua matobosha yanapikwa na nini, alafu mimi nitaziba mkonga kabisa.
Matobosha piko na nazi. Maana atiwa na nazi alafu na muunga kidogo alafu ndio inatengenezwa ile matobosha. Ndizi pia piko na nazi. Ndizi. Alafu na ile viazi vile watu na nazi va viazi vile ambavyo watu na nyama na nazi vile vile. Unaona?
Asante sana Lofty, basi umeweza kusikia jinsi matobosha yanavyopikwa, na muhimu zaidi ni kwamba katika eneo la upande wa pili pale ndio utaweza kupata zile bidhaa muhimu za matobosha kama alivyoweza kusema mzee. Na hapo awali pia nimeweza kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara kama vile wanazi, manake kwa sasa nazi ndio zinatumika sana, hata matobosha yanatumia nazi, na hivyo basi ukiweza kutazama ni kwamba nazi imeweza kupungua, japo wanahisi kwamba katika
Siku za hivi karibuni ama wiki moja ama wiki mbili, basi wataweza kupata bidhaa kama zile ambazo zinatumika sana katika masuala ya mwezi huu wa Ramadhani. Na pia Lofty, wapo utaniruhusu, yupo bwana nafikiri inamuuma sana, angependa kuongea na KTN News, labda majina yako alafu utueleze kuhusiana na Ramadhani hii, wewe ujumbe wako ni upi?
Sawa sawa.
Mimi jina langu naitwa Karama Said. Ramadhani si mbaya, tunashukuru, hali sio mbaya, hivyo hivyo tunasangana ng'ang'ana kulingana na hali, kila mahali imebadilika, lakini tunashukuru kama vile mnavyoona mambo yote yanakwenda shwari tu, tunashukuru.
Labda huu ni wakati wa kufunga kula na mnaomba sana, na kwa upande huu labda wewe ungetilia mkazo masuala yapi kama taifa ungependa labda uweze kuyaona kwamba yameweza kutekelezwa?
Wallahi sisi kitu tunachoomba kwa ufupi ni usafi, yani pia mji kidogo tunaona kuna uchafu na biashara za chakula ambazo ziko barabarani kidogo, tunaomba yani serikali ya kaunti ishughulikie mambo kama hayo.
Mimi nilimaanisha kwamba yani utakapokuwa unaomba kuna masuala gani ambayo utakuwa unaweka kama baadhi ya mambo muhimu ambayo labda ungetaka Mwenyezi Mungu aweze kuyatimiza kama taifa?
Wallahi tunaomba Mwenyezi Mungu atukubalie mwanzo saumu zetu, na Mwenyezi Mungu atukubalie mambo ya serikali iangalie kuhusu mambo ya hali ya vitu vya maisha ambavyo binadamu tunavyotumia kwa mwezi kama huu mtukufu wa Ramadhani, vianze kuangaliwa na tusahilishiwe yani.
Asante sana. Labda wewe mzee wangu, ujumbe wako katika msimu huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani, nashukuru sana Mwenyezi Mungu ametufikisha mpaka dakika hii, na tunaomba Mwenyezi Mungu uwape rehema na amani wale ndugu zetu ambao walitangulia na sisi ambao twaja pia Mwenyezi Mungu. Kuhusu Kenya yetu hii bana, mambo ni hivyo hivyo tunaona, lakini sisi tumwamini Mungu sana Waislamu kuliko mbunge nani nani nani, wote hao sisi hatuna habari nao kabisa. Mwenyezi Mungu ndio atulituumba na atatushinisha vizuri na ataletea kina kheri. Kuna ndugu zetu wengi waliporomoka na maporomoko na pesa zililiwa na pesa hawasaidiwi watu hapo. Ukitaka kuishi Kenya kama sisi tunzaliwa mpaka leo hatujaoa, hatuna bibi, hatuna kazi, hatuna lolote. Watu wafukuzwa waenda Canada, warudi Kenya kwa sababu nini? Kuna wajinga, kuna pesa za bure.
Asante sana kwa muda wako. Na Mlofi, naweza kwenda na kwenda, maanake wanazidi kuja mmoja baada ya mwingine, lakini niruhusu niweze kukamilisha kwa sasa, kwani ndio msimu, ni msimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tutazidi basi kuwapasha watazamaji wetu kuhusiana na kile ambacho kinazidi kujiri katika maeneo haya, na ikumbuke kwamba uswahilini hapa ndio kwao na hapa ndio kwetu. Lofty.
Na Mtalaki, asante sana. Mwendo wa saa 1 katika taarifa nyinginezo tupashe maana ya daku ni nini. Shukran sana, ni masuala hayo ya Ramadhan kutoka Mombasa. Nachukua pumziko fupi kidogo, lakini mtazamaji usiondoke, taarifa bado zitele hapa kwenye Leo Mashinani.